Habari Leo lenye limeandika mambo mazuri kwa wafanyakazi yaja.
Mhm.
Ehe, kwa hiyo mambo mazuri.
Mambo hayo.
Baada ya maadhimisho ya siku hii ya wafanyakazi jana, yalitamkwa mambo mengi, akiwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi.
Mm. Yes.
Aliweza kuzungumza na kutoa speech yake pale kwa siku hii ya wafanyakazi. Lakini pia vyama mbalimbali vya wafanyakazi vilikuwepo eneo lile. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kimeandikwa hapa ni kwamba mambo mazuri kwa wafanyakazi yaja.
Yaja ni mambo yapi hayo?
Gazeti la Habari Leo limeandika hivyo.
Tuendelee kuyasubiria.
Tuyasubiri. Lakini Majira lenyewe limeandika Samia, wafanyakazi mambo yenu ni fire.
Ehe. Mama ametupongeza bwana, mambo yetu sio ya kitoto.
Mambo ya wafanyakazi ni fire, ni moto.
Of course Mbonea kuja hapa kila siku kuhakikisha kwamba unampasha mtazamaji wa nPoint habari, tena sio habari tu za siasa, yani upo kwenye burudani, michezo, habari za kijamii. Mambo yako ni fire bwana.
Aha. Kwa hiyo kwenye gazeti la Majira wenyewe wameandika Samia, wafanyakazi mambo yenu ni fire.
Lakini pia atangaza kurejesha nyongeza ya mishahara kila mwaka. Asema sasa mambo kimya kimya, kumwagiwa posho, madaraja msereleko nayo yanakuja.
Wow. Hapa kwenye nyongeza ya mshahara kila mwaka hapa.
Mhm.
Hii imekaaje?
Bana, mimi nadhani sijui tuliongelea serikali zaidi. Hivi kuna utofauti kati ya serikali na sekta binafsi namna kwenye ongezeko la mshahara, si ndivyo?
Nadhani yeah, iko hivyo.
Ya, kwa sababu private sectors wana namna yao kupata pesa na hivyo wana namna yao pia hata ya kupanga mishahara.
Ya kulipa mishahara.
Lakini kwa sababu ameongea mama, basi mimi naweza nikaliweka kiserikali zaidi kwamba inawezekana kuna asilimia fulani zikawa zinapandishwa.
Sawa.
Kuna siku nilikuwa naangalia takwimu ya ulipaji wa mishahara kutokana na ajira ambayo mtu, I mean, kutokana na professional ambayo mtu unakuwa umetoka nayo. Kwa hiyo kama wewe muhasibu kuna kiwango pale cha muhasibu kulipwa. Kama wewe mtangazaji kuna kiwango pale cha mtangazaji kulipwa. Nikaangalia nikaona mbona kama imekandamizwa sana.
Lakini kwa usemi wa mama jana wakati anazungumza na wafanyakazi jana kwenye siku ya wafanyakazi, alisema kwamba awali ilikuwepo hii nyongeza ya mishahara.
Anazungumzia. Mm. Yes. Mm.
Kwa siku za nyuma ilikuwepo.
Mhm.
Kwa hiyo kila mwaka wafanyakazi walikuwa wanapata nyongeza ya mshahara kwa kipindi cha nyuma, kila baada ya mwaka.
Kila baada ya mwaka kupanda. Okay.
Na baada ya miaka kadhaa ikawa haipo tena. Kwa hiyo ikawa imeondoka. Na jana mama akasema kwamba sasa kila mwaka nyongeza ya mshahara itafanyaje?
Kwamba
Itakuwepo.
itakuwepo.
Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba
Sasa.